Mbona nipandisha unanishusha unijui au? Mimi ndo Mwamtume, mtaa mzima ananijua. Hadi mtoto mdogo ukimuuliza ananijua. Au mwanga mwenzetu umetumwa?
Nakujua, taarifa zako nishazipata kitambo. Sasa kama unataka kunijua, mimi ndo rafiki yake, wifi yako. Alafu kwanza mnataka mumfuje shoga yangu. Eti mnamwambia sijui avae mabaibui, sijui avae madela, hana mavazi ya kiheshima. Eh? Hivi wewe hapo una heshima?
Kwa hiyo ndo kakutuma uje kumsemea au ndo msemaji mkuu? Eh? Au ndo umbea? Umetumwa yanakuhusu. Wewe mambo ya familia yanakuhusu nini? Tulikuja kutaarifu akakomba msaada. Acha umbea mtoto wa kike, kitulize kwako. Kwanza sasa hivi jua kali bado ukae kwako vipi? Shoga yangu vipi? Umeagizwa haya kuhusu haya mengine. Kama kupendana alipendana wali au kuja kutongoza alikutaarifu. Walikutaarifu. Shika ya kwako, utapewa cha bukujelo uhangaike nacho. Sawa bidada? Umenielewa eh? Acha kufuatilia mambo ya watu. Utasutwa mchana kweupe utapatwa na kigodoro. Sawa bishosti, nikupange tu. Sawa eh? Haya kuhusu mambo ya familia. Wewe mpita njia tu, familia zetu zinakuhusu nini? Utapewa cha bukujelo ukahangaike nacho. Sawa. Umenipata?
Haya, sawa, nimekupata.
Chefu mwangalia hilo, kubwa jao hilo, mpishege huko mwangalie.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Unaendeleaje mamangu?
Yes, jambo.
Make mume wangu amekuja nyumbani akaniambia alikuja kukuona, kuja kuangalia hali yako, akaniambia pia uliniita. Isitoshe muda mrefu umepita sijaja kukuona mamangu. Nimekuja kuangalia hali yako, unaendeleaje?
Nimekwambia sijambo. Ndio ulivyotoka hivyo nyumbani kwako au ulizima hapo njiani hayo mavazi?
Nimetoka nyumbani nimevaa hivi mamangu.
Ndio ulivyolelewa hivyo? Nakuuliza wewe.
Ndio mama.
Kwa babako na mamako. Huoni kama uko uchi? Hmm? Huoni kama uko uchi?
Hizi ndio nguo ambazo nazivaa mimi na mume wangu anayakubali na anakubali ninavyovaa hivi. Na ndio maana nikavaa hizi nguo nikaja kukuona wewe. Kwa sababu ndio nguo ambazo nazitumia mimi siku zote.
Nazivaaga hizi nguo kila siku. Najibu mimi hivyo. Sasa basi, hivi kama ulivyokuja, kama ungemkuta kaka yangu tu tumekaa, kaja kunisalimia yuko hapa, namuelekezaje? Unafikiri katika shughuli yako wote walitimia ndugu? Majirani wote nilikuja nao katika shughuli yako? Ne? Na waelekezaje mimi hivyo ulivyovaa? Mama Tosha kajua na mkamwanawe. Na waelekezaje mimi? Sijapenda nayo mavazi. Hauko katika maadili. At least ungevaa tadela hata kama halina mtandio. Lakini sio hivyo, umezidi mwanangu, jistiri. Jistiri. Hivyo uko uchi kabisa. Unapishana na watu wangapi njiani? Sasa basi, hayo mavazi yako, hiyo njia hii ulokujia na ndio njia utaotokea. Na kamwambie huyo Firauni mwenzio namwita. Sio, umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Ah, nenda. Njia ulokujia na ndio njia utaondokea. Na ukamwambia Firauni mwenzio mama kanichamba.
Mpenzi wangu vipi? Mbona kama uko sawa?
Achana naye. Manake hapo kuna njiani huko kuna mtu kanivuruga, nimekutana naye. Yaani amenivuruga, yani kaniharibia mudi yote. Yaani kuna furaha lakini nilipokutana na yeye kaniharibia kila kitu yani.
Bwana hapa bwana. Katika ule mchakato wetu ule ulioniambia. Tupo kwenye mpango siku hizi hizi mbili, Mungu akibless mambo yatakaa sawa. Nitafanya harakati zangu moja mbili tatu, nitaleta mzigo kwa yule bi mkubwa pale. Au unaonaje?
Kumbe umechukua jambo serious.
Eh.
Basi sawa, Matusha akisikia atafurahi sana kwa sababu hilo jambo ndio alikuwa analihitaji muda sana, ila ndio hivyo tu, mambo mengi.
Haya bwana. Naona leo kama upo sawa kabisa. Maana kila nikijitahidi kuweka kwenye njia unatoka nje ya njia, sijajua shida ni nini, wewe mwenyewe hutaki kuniambia. Mimi naona bora hata nikuache ukatulize akili kwanza, uenda ukakaa sawa baadaye. Au unaona?
Haya.
Leo nimeenda kwa mama mkwe wangu yani.
Umeenda leo?
Nimeenda lakini alichonifanyia sitosahau kabisa. Kanitukana, yaani hata salamu yangu hajaipokea vizuri.
Shida nini?
Sababu nini? Si mavazi niliyovaa. Yaani mimi sijui kosa langu ni lipi. Yeye anadai eti sijui nimeenda nimevaa vibaya, sijui nimeenda nimevaa vichupi, sijui nimeenda nimevaa mapaja wazi. Yaani hapo hata sijaelewa. Akanitukana na akanitukana tena mpaka nikachukia. Yaani na sitamani kurudi tena kwa mamako.
Lakini mke wangu, mimi mara ngapi huwa ninakwambia kuhusiana na haya mavazi? Mara nyingi sana mimi huwa ninakwambia mavazi mke wangu si mazuri, mavazi haya si mazuri. Na mimi na wewe hata kama tulikuwa tunaongea vizuri vipi, tukianza kuingia katika swala la mavazi lazima tutagombana tu. Yaani lazima tutagombana, ugomvi utaanzia hapo hapo. Mke wangu, nikuelekeze vipi kuhusiana na mavazi?
Kona upo upande wa mama yako. Mimi nakwambia hivi, angalau nipate neno la faraja kutoka kwako, lakini unarudi upande wa mama yako. Maana yake mimi nimefanya makosa kwenda kwa mama yako, si ndio? Na alivyonitukana na wewe unafurahi. Eh?
Hapana. Kila mtu ana nafasi yake na kila kitu kina taratibu zake mke wangu. Wewe hapo una nafasi yako kwangu na mama yangu naye ana nafasi yake kwangu. Yule atabaki kuwa mama yangu na wewe ni mke wangu. Kwa kila kitu lazima kiende katika utaratibu uliowekwa. Mke wangu, mimi mara nyingi nakwambia, mbona majuba nimeyaleta ndani humu, mabaibui, mahijabu hutaki kuvaa. Shida nini? Ukivaa ile unapungukiwa na nini? Nini kinakupungua mke wangu? Kitu gani kinakuondoka wewe ukivaa ile?
Anachokiongea ukielewe. Si ndio? Mimi kwenda kwa mama yako nishakwambia nimecancel, sirudi. Sababu alivyonitukana leo nimechukia sana. Nimekasirika sana. Inaonyesha waziwazi sababu hata salamu yangu hajaipokea vizuri. Maana najuta mpaka kwenda kule. Sasa ili kuondoa kero au ili kuondoa aibu kwako, sitorudi tena kwa mama yako.
Yaani mke wangu, kwa hivi kila kitu kina taratibu zake. Na sisi kiupande wetu sisi huku dini yetu inatuambia hivi, arrijali kawamuna la nisai, mwanamume ni msimamizi wa mwanamke. Kwa sasa wewe hapo ukitaka nifuate hivyo unavyotaka wewe, maana yake wewe sasa inabidi mimi niwe chini yako, na sisi hatujaamrishwa hivyo. Hem, jaribu kwanza kuvaa yale manani mahijabu yale majuba. Mbona unapendeza tu mke wangu.
Kwa hiyo Manake hapo inaonesha hata yeye hauko upande wangu, upo upande wa mama yako. Laiti kama na mama yako angekuwa ananipenda, hata kama nimevaa hivi ningeenda pale akanielekeza vizuri. Sio anitukane kama vile kanitukana sana mama yako.
Basi
Sijasema chochote kwa sababu ni mama yako, na kwa sababu ni mama yako, wewe ni mume wangu, kwa hiyo inabidi nimheshimu mama yako. Lakini nakwambia hivi, sitorudi tena.
nyumbani.
Sitorudi tena. Sababu nikirudi tena itakuwa ni makelele mengine. Alafu na hivyo mnavyotaka nyinyi mimi nifanye, mimi siwezi nikafanya. Na siwezi nikabadilisha mavazi. Kuhusu mavazi tutagombana sana mnao. Yaani siwezi kufanya hicho kitu mnachotaka nyinyi. Wewe, mama yako, wadogo zako, sijui kila mtu anataka nibadilishe nguo. Kila mtu anataka nivae mnavyotaka nyinyi. Afu mimi ulinikuta navaa hivi. So mimi kwa mavazi siwezi nikabadilisha. Nielewe kwa hilo. Siwezi na siwezi tena.
Mandosha mwenzangu, nimetoka huko juu. Nilichokutana nacho huko juu. Kuna mdada nimekutana naye hata simjui, nilikuwa tumekutana leo. Lakini ananipandisha ananishusha, utasema mke mwenzie. Yaani mimi sijamazia damu kama unavyonijua. Mimi nimemwambia vipi, mbona unaniangalia kama hivi? Unijui? Kama unijui waulize mtaa mzima, hata mtoto mdogo ukimuuliza ananijua Mwamtumu ndo nani. Ala, mimi shoga life yako, kaka yako sijui na nini. Nikamwambia mimi hayanihusu. Tumechambana hapa, nimemjezea enzi kibao, nusu tupigane. Kama unavyonijua sijapoa kama unajua mgonjwa. Sawa eh? Nimemsuuza hapo vizuri, afu hiyo nikaondoka zangu.
Umefanya vizuri sana. Na wewe kaba mwenyewe katoka sasa hivi hapa. Mmepishana njia tu. Nadhani salamu atafikishia mara ya mwenzie. Na si ukatoka bichi? Si ukatokea wapi? Mavazi aliovaa huwezi amini Mwamtumu. Kinjunga cha kwendea bichi. Na mimi nimemsuuza kasuzika. Atafikiria mwenye atavyoenda kuongea kwa atajua mwenye. Sasa mama mkwe kanitukana, mama Mtumu si mama atosha, atajua mwenye sasa atavyoenda kuongea.
Aya, sawa, mimi nimekuelewa.
Na mimi sitaki kupigane pigane na watu.
Mimi wakinitibua ndipo hapo nakuangusha kingine.
Utaenda mdomo pembeni. Kuna watu na viatu. Viatu ndo wale wanaotembea usiku. Mchana watu, usiku si watu. Utaenda mdomo pembeni. Nimekuzaa vizuri mwanangu. Una chongo wala kengeza, naona shepu yako. Lakini usipende kutukana wazee. Mtu akikuchokoza parangana. Lakini kama hajakuchokoza au sangia akisema unampotezea, mjinga ajibiwi. Taarabu kila siku zinasema mjinga ajibiwi hata siku moja. Kwa hiyo jibishane naye. Hivyo mfano umetoka hapa umetembea umemkuta chizi yuko uchi na wewe uko unajistiri pale unakoga maji kichakani, kachukua nguo zako na utaanza kumkimbiza. Si mtambo wote machizi, watu kukutana machizi wawili. Achana naye.
Haya,
Angalia muda wako.
Fanya uoshe vyombo. Mimi naenda kulala.
Ah, nakujua kawaida yako. Mimi nitaacha vangu vinafokeana mikoko ya jana kwa sababu yako wewe. Lakini wewe utakuwa na mji wako utayaona.